Wa uvaaji, unenaji, makundi, marafiki ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Matendo, matendo sio kiroho, wapate kuyaona matendo yenu yaliyo tofauti na matendo mengine, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo aina ya anayeweza kusema amefanya muujiza, hiyo inaweza ikafanya watu wacheke kwa staili zote, na huenda ukiendelea kupambana nao kakicheko kataenda mwendo mrefu sana. Sawa, vingine kama pana kuchapia kokote, mbona watu wanafanyaga tu miujiza ya feki humu, ikigundulikana nafunika kombe, mwanaharamu anapita, wanaunga. Mbona hiyo imezoeleka tu, vijana au mtaani wana tu miujiza tu wingi tu ajabu ajabu tu, eh? Kakigundulikana wanaua na kafunika, wanakaa kimya, wanaunga. Jambo la tatu, huenda watu hao wanaonyesha ni hisia, kwa sababu wameshajikwaa na maisha yako, aidha wanawake zao au taarifa za watu ambao mmewahi kuwapiga, kwa sababu huenda hayo magari na nini na biashara na makampuni, huenda si kwamba mlifanya biashara mkavipata, huenda mmepiga piga humu makanisani, mkawaahidi watu kubarikiwa, mkawaahidi watu kupata cheo, mkawaahidi watu kupata wachumba, kupata nyumba, wakatoa mzigo fulani, yakawa maisha yenu. Huenda watu wanaonyesha ni hisia. Mimi binafsi niliwahi kupata taarifa fulani, mtu fulani akaelezea namna ambavyo aliwahi kusukumwa atoe mzigo fulani. Sasa mimi sikushtuka wakati ule, nikasema kwa hao vijana mbona ni kama hayo, yani hilo wala hata sio la kushtusha. Sasa huenda hizi jamii zina taarifa nyingi za aidha watu waliowahi kuwapiga, aidha wake zao, sababu wanawake vijana wanatamani vitu vya kishirikina shirikina vya kudhani vinaweza vikashuka tu, ukaomba wewe vikashuka, na chenyewe kinaishi kimalaya, kina kondomu mfukoni, kina chatting za umalaya.
It's weird yani. Ametuonaje? Sisi tunaomba kwa ajili ya gesi, dada yangu, wewe unajiuza ili upate gesi, sisi tunaomba. Yani mtumishi ametuonaje? Amesema sisi kama wajinga. We don't have to sell our bodies. We pray to get it. Wewe unajiuza ili upate. Sisi tunaomba ili tupate. Bajeti. Anasema mchungaji hajibu hivi. How do you wewe unanipima mimi cha kujibu? Who are you? How much do you have? Which school did you go? Tell me the level of your education first. Analyze your bank account. Speak things. What did you build in your life to cancel me? Who are you? How old are you? Where do you go? Give me your credentials. Far better, you don't even allow to sit in the same table with me. I sit with generals. I talk with high people. And I answer who I want, what I want.
Sasa hayo majigambo yanaweza kuitwa, wanaweza wakachukulia kama nyodo, wanaweza kuyachukulia kama madoido, unaweza kuchukulia mbwembwe, lakini pia hata wanaweza kuchukulia kama mbona utoto. Watu wakaanza kutafuta kuhoji miaka yenyewe mingapi, kakulia wapi. Ya Tony Kapola, pengine ngoja tuone kile ambacho Mungu anaweza akawa ndivyo anavyotazama jambo hilo, na huenda inaweza likawa suluhisho. Kwa wewe unasema halikupiti. Hata kwenye Biblia ni visa, vituko, vimbwanga kama hivi tunavisoma, ndo tunafafanua jambo kwamba hili ni sawa, hili sio sawa. Kwa hiyo kama tunawasoma majina kwenye Biblia, ujue ni watu kama wewe, na wewe ukifanya vizuri, ukifanya kimbwanga, tutakitumia hicho kufafanua jambo kwenye jamii. Utakiacha. Lakini Biblia tunayosoma ni watu kama wewe. Ulishuhudia wapi huo muujiza? Ulishuhudia wapi miaka hiyo kwamba umepuliza au ni bonge la muujiza sana huo, bonge la muujiza sana huo. Ukiwa wapi? Uliushuhudia wapi na wapi? Sasa unajaribu kuangalia Haya bwana, haya. Sasa nimalizie kwa kuthibitisha muujiza kama umefanyika watu hawakuona. Kuna vitu natakiwa uthibitishe, sio hivyo vitisho, sio vitisho hivyo vitisho vya mtaweka mtungi ya gesi, mtakuja mtuombe wenyewe, mtakuja mtuombe wenyewe kwamba tunaomba utuombee, kwani anachelewa, kwani mimi nidhani hivyo unazidi kuharibu muujiza kama unaweza kufanya. Ingawa sasa kiangalia nisema ise huku kwetu Wanyakyusa nasema po miujiza imepotea, njira imepotea njia, muujiza na kwa yule na kwa ha. Mungu yu kabisa. Mungu anafanya muujiza, Mungu anafanya muujiza, Mungu anafanya muujiza. Amekosa kabisa. Ni kweli Mungu anaweza kutumia chochote, lakini kikikosekana chenye sifa za kukitumia. Lakini pointi kubwa ipo, muujiza wenyewe si ulipofanyika wakati ule ulishuhudiwa wapi na wapi? Muujiza mkubwa kiasi hicho, wa ajabu kiasi hicho, wa kupuliza gesi, kwa nini uje utokee leo kama hujachapiwa? Lakini kama umechapiwa, ilikuwa inaungwa tu hiyo, nafunikwa kombe, wanaharamu wanapita, wanaharamu wanapita, nafunikwa tu hiyo, inaungwa. Fumba macho kana kwamba hakuna unachojua. Lakini wakati mwingine ukiona kujibu kuna iduka vitu vingi mpaka watu wanaweza kama hivi, ana umri gani huyo? Mengineyo. Kuna tutakataka inawezekana tukubwa kuliko utu. Hebu tuone nato. Ndio vijana wengine wanainuka nasema na mimi gari lilizima ukweni, sio nikasukuma. Huyo anajaribu kufanya fanya kama wewe ni role model. Mara nyingi mimi nadhani ni role model wa namna gani mnavyokuwa mmeupiga mwingi mpunga. Ila wanajaribu kushauri kwamba mbona ni kama maisha haya baadaye, maisha haya mtakuja kujutia miaka fulani hata kama uliwahi kumiliki vitu fulani. Mimi natoa ushauri wa neno la Mungu. Anyway, ngoja nione mtu ulifanyika muujiza, mtu hayupo akabisha, kikafanyika kitu, mambo yakaisha pale pale, akajulikana ya kumbe kwa kweli. Ndio maana watu vijana huenda wanakuja na mitungi wanataka ujazwe tu na wenyewe waamini yaishe. Sikia katika Wafalme wa kwanza 13 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anasema, tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake alionyosha ukakatika, wala hakuweza kuurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsii sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Oh. Sijui. Si Yesu alizaliwa akiwa bikira, watu wasingeamini.
Sijui mwe miujiza si hawa wanathibitisha kwamba ni Mungu amesema, inathibitika hapo hapo, yanaisha hapo hapo. Sababu ya kwa Yesu tukisema nayo tuonyeshe alivyothibitika, zilikuweko nyota. Yusufu, moja ya vitu vilivyomthibitisha ni sauti mbalimbali zilizokuwa zinathibitisha zenyewe. Yusufu, mchukue mkeo, mchukue mkeo, mimba hiyo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wanaenda siku nyingine kwa Elizabeti, atakumbatiwa Mariamu uliyebarikiwa na nini. Yusufu anaona yote, anaangalia la, hiki kitu ni sahihi. Haanzi mashindano, haanzi mapambano na huyo malaika au na watu ambao wanaweza akawa na joke, wana mock kwamba umepewa, umesukumiwa jumba bovu, Mariamu ni malaya. Unafikiri watu hawakuona kwamba Mariamu ni mjamzito? Unafikiri watu hawakusema? Yusufu hakupambana na wanaosema, alipambana na namna anavyothibitishiwa kwamba hiki kitu ni cha Mungu. Sijui akina Tony, sijui updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Sababu kama tano ambazo inawezekana ndizo zilizopelekea watu wa mock, wa joke kwa kiasi hiki swala la kupuliza mtungi wa gesi. Sababu kama tano, nne, tano hivi. Lakini wengine inawezekana hawa mock, hawa joke, inawezekana wanaonyesha hisia za hasira fulani, huenda kwa sababu fulani. Nitoe sababu kama tano, alafu baadaye nitasoma maandiko ya mipaka ya miujiza na namna ambazo inawezekana kabisa mtu hata amini muujiza wa aina hiyo, kwa sababu the end of the day yote atatoka ndani anasema mimi nimemwomba Mungu viti vimehamia upande ule, mimi nimeomba Mungu mihela ikaja, mimi nimeomba Mungu. Yani muujiza wote unaofanyika kwa siri, nadhani ukirudia hata awamu nyingine watajok, watamok. Muujiza fanya mbele za watu, naam, hawaamini huo muujiza, thibitisha mbele zao. Sasa kwa hao wengine ambao unaweza ukawa unaita wanamoko na joke, pengine chochote unachokijua, inawezekana wataka wathibitishiwe. Nitakusomea kisa cha manabii ambao walifanya kitu ambacho ni kama watu hawajui kimefanyikaje, lakini namna ambavyo kilithibitishwa papo hapo. Sasa nisome kama sababu 4 5 hivi. Kwanza, inawezekana watu wana hasira na ninyi kwa sababu wakati wao wanalia ndugu zao kutekwa, kuuawa, kuonewa, kufungwa ovyo, ninyi ambao ndo wachungaji mliotakiwa muwatetee, muwasemee, muwe kinywa chao, mnaendelea kucheka, kuenjoy na wale ambao wanawasema, wanaratibu au wanatuma au wanatekeleza vitendo vya utekaji huo, mauaji hayo, maonezi hayo. Kwa hiyo matendo kama hayo kwa sura kama hizo, matendo kama hayo kwa sura kama hizo za watu pengine wanalia, na nyewe wachungaji wahubiri, kazi yenu wachungaji ni kondoo wanapoumizwa. Unasema sasa muumini wangu hajatekwapo, muumini wangu haja, mtoto wa mwenzio ni wako. Wewe mlikuja duniani, hata hao waumini hukuwazaa wewe, uliwakuta humo mitaani, pengine kama uliwaokoa kweli, uliusema madhara fulani, uliwahurumia kwa namna fulani. Mchungaji mhubiri, kazi yake ilikuwa kutetea watu wanapoonewa.
Kuwasemea, kuwa kinywa. Ngoja nikusomee katika Isaya 1 mstari wa 17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Ili agizo nadhani ni la hasa kwa wahubiri, lakini inawezekana hawawaoni. Katika Mithali 8 mstari, Mithali 31 mstari wa 8 anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Sasa inawezekana watu wanalia, nyie mna mambo yenu tu, kuna maisha yanaonekana mnakunywa, mnakula bata, inaonekana kuna mambo yana, yani nyie mnacheka, wengine Biblia inasema lieni pamoja na wanaolia. Nyie mnacheka wakati wengine wanalia. Na inawezekana mnacheka na ambao wanatuhumiwa kuratibu, kutuma, kutekeleza. Hawa watu ukitoka na kakitu fulani, hata si kama muujiza, wanaweza kakaanzishia challenge fulani. Ndio kama hii pengine mnasikia mtu akifa wa chama fulani, hasa watu wa chama cha CCM, au ni mtu anayejiita pengine chawa, mtu anajiita chawa au anawasifia sana au wasanii hawa mkiona, nadhani huenda wasanii wameshtuka pia, huenda wanaweza wasio wanajihuzurisha sana humo, lakini mtu akipata tatizo kama kifo, anasema kifo ni kifo tu, kifo ni kifo tu. Unaona ni kama wamesubiri sana litokee la kutokea. Kwa hiyo ni vizuri sana wahubiri mwe mnajifunza kujua alama za nyakati, kwa sababu tumatukio fulani tukitokea alafu hushtuki, unaweza ukashangaa hii jamii ikaja kuchukua hatua mbaya sana dhidi yako. Na ikumbuke nimesema wakati mwingine mnaweza mkawa mnastarehe wakati wa mamlaka fulani na tawala zenye mlengo fulani, lakini ukiinuka utawala umenyoka hivi, umenyoka hivi. Kunyoka ni kwa aina yoyote. Inawezekana huu uliopo, zilizopo tawala zimenyoka, lakini kunyoka kuelekea wapi? Lakini unaweza ukatokea utawala umenyoka, nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Haki sio mpaka utendewe wewe, na wewe una wajibu wa kutenda. Usihamasishe haki ya watu kukutendea wewe, hamasisha haki unayokuwa umewatendea watu. Ukatokea ukanyoka hivi, hakuna ujanja ujanja, hakuna upigaji. Inawezekana hizi jamii zitakuja kuwainukia aina fulani ya wahubiri kwa hasira kali, sababu sasa mamlaka husika itakuwa ina backup kila hatua, kila mtu anayeweza kuchukua hatua dhidi ya mtu mjanja mjanja, muhuni, tapeli. Sasa hivi vitu vingine viwe vina wapa indicator ya kwamba kama haka tu pengine kamechapiwa au ni ka ukweli, wameshindwa kuamini, wamechukua hatua hii, inaweza ikawaje ikiwa tutaendelea na mambo. Kama mnaona ni mema, ni mazuri, yako sawa, keep up, twende kazi. Lakini mimi ninachohisi, wachungaji hamtimizi wajibu wenu. Mbili, sura lifestyle ya mtu anayeweza akafanya miujiza. Kuna maisha fulani unatakiwa umetokea tu ghafla, watu hawakujui, ndio useme nimefanya muujiza. Lakini maisha ambayo watu wanakujua kabisa, lifestyle yako, yani aina ya mtu anayeweza kufanya huo muujiza, huenda ndio moja ya sababu umeona wamejoke, wamemock, wamedhihaki, wamecheka, wamekejeli, wamefanyia challenge. Aina. Sasa aina ina nini? Aina. My dear, imani bila matendo imekufa. Uchamungu ni tamaduni za uvaaji, namna ya kuishi, Namna ambavyo mmejiexpose kwenye jamii, jamii inavyowajua, mna ushuhuda gani? Yaani ucha Mungu sio chagulio, mimi niishi maisha gani, ni utumwa. Unatoka kwenye utumwa fulani wa ukahaba unaingia kwenye utumwa mwingine wa uvaaji, unenaji, makundi, marafiki. Ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Matendo, matendo sio kiroho, wapate kuyaona matendo yenu yaliyo tofauti na matendo mengine, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo aina ya anayeweza kusema amefanya muujiza, hiyo inaweza ikafanya watu wacheke kwa staili zote, na huenda ukiendelea kupambana nao kakicheko kataenda mwendo mrefu sana. Sawa, vingine kama pana kuchapia kokote, mbona watu wanafanyaga tu miujiza ya feki, humu ikigundulikana nafunika kombe, mwanaharamu anapita, wanaunga. Mbona hiyo imezoeleka tu, vijana wao mtaani wana tu miujiza twingi tu ajabu ajabu tu. Kakigundulikana wanaua na kafunika, wanakaa kimya, wanaunga. Jambo la tatu, huenda watu hao wanaonyesha ni hisia, kwa sababu wameshajikwaa na maisha yako, aidha wanawake zao au taarifa za watu ambao mmewahi kuwapiga, kwa sababu huenda hayo magari na nini na biashara na makampuni, huenda si kwamba mlifanya biashara mkavipata, huenda mmepiga piga humu makanisani, mkawaahidi watu kubarikiwa, mkawaahidi watu kupata cheo, mkawaahidi watu kupata wachumba, kupata nyumba, wakatoa mzigo fulani, yakawa maisha yenu. Huenda watu wanaonyesha ni hisia. Mimi binafsi niliwahi kupata taarifa fulani, mtu fulani akaelezea namna ambavyo aliwahi kusukumwa atoe mzigo fulani. Sasa mimi sikushtuka wakati ule, nikasema kwa hao vijana mbona ni kama hayo, yani hilo wala hata sio la kushtusha. Sasa huenda hizi jamii zina taarifa nyingi za aidha watu waliowahi kuwapiga, aidha wake zao, sababu wanawake vijana wanatamani vitu vya kishirikina shirikina vya kudhani vinaweza vikashuka tu, ukaomba wewe vikashuka, na chenyewe kinaishi kimalaya, kina kondomu mfukoni, kina chatting za umalaya, kinaishi vyovyote, kinajiuza, lakini kikubwa tu kinapiga makofi, kinasema Yesu gospel, hii gospel, gospel, Yesu Kristo tumeokoka. Kwa sababu sasa hivi kuokoka ni kujiunga na kikundi fulani kinachoimbaimba Yesu. Huko ndio kuokoka, lakini sio utu mpya, mwenendo mpya, tabia ambazo zilionekana juu ya Yesu, vipaumbele. Ukristo si tabia kwa sasa za Kristo, ni kikundi fulani kimejipa jina kama kujiita upendo, amani, furaha, wakati una furaha. Sasa nimesema inawezekana watu wana hisia. Inawezekana walikuwa wanaonyesha ni hisia. Hisia za haya mambo. Tuna taarifa nyingi au tumeshaumizwa sana. Tumeshaikuja hapo tukaumizwa umizwa, au tuna wake zetu, tuna wanafunzi, tuna mabinti wameshaumizwa, wameshaharibiwa sana, hasa kwenye eneo pengine la fedha, sababu ndilo ambalo sidhani kama magari hayo ambayo unaweza kusikia majigambo, sidhani kama ni biashara tu ilianza biashara peke yake, kwa sababu sadaka, michango, fungu la kumi, hata watu wakitoa sio vya mhubiri kujirimbikizia kununua vitu vyake. Sadaka, fungu la kumi ni vitu vya kuwekwa humo kwa ajili ya wajane, yatima. Kama wale watu hawajatoa moja kwa moja kule wakavileta kwako, manake wewe ndo uwe supplier, lakini sio wewe ndo huu unavipiga na kuna magari pengine kwanza na majigambo ya nani, wewe una nini? Useme na mimi, eh? Unaendesha gari gani na nini? Jana kuna vitu ukikaa na ukiangalia watu wanavyoweza kuvichukulia, wanaweza kuvichukulia kwa mfano jambo la tatu nasema inawezekana wamechukua Hatua hizi kwa sababu ya majigambo ya mali. Sababu kuna majigambo, ukiangalia hicho kinachodhaniwa majibu ya kuwajibu wanaomoko, kuna majigambo. Sasa hayo majigambo yanaweza kuitwa, wanaweza kuyachukulia kama nyodo, wanaweza kuyachukulia kama madoido, unaweza kuyachukulia mbwembwe, lakini pia hata wanaweza kuchukulia kama mbona utoto. Watu wakaanza kutafuta kuhoji miaka yenyewe mingapi, kakulia wapi, mbona kama utoto umepitiliza, mbona kama nyodo, mbona kama doido. Watu wanaweza wakachukulia hivyo na wakaonyesha reaction, wakachukua hatua kubwa za kumoku huko nakoweza kuita kumoko, au hatua kubwa za kuonyesha hisia. Na hata haya mambo hayaishiagi hapa tu, nimekwambia, na watu kama wanaonyesha ni hisia za kuumizwa na aina na lifestyle yenu, huenda wanaweza wakawa na jambo lingine wakati fulani, wakipata uungwaji mkono wa kupinga mambo fulani ambayo waliyaona kwamba hayakuwa sawa, lakini yalikuwa na backup na ndio maana yaliendelea. Jambo la mwisho ambalo liko ndani ya hayo mengine nimeshaisema hata pale mwanzo, inawezekana watu na lifestyle mnayoishi wanaweza wakaiita ni uhuni, wakaona ni wahuni. Huo uhuru ndani ya mnayeita Yesu wakauona ni uhuni. Kwa the end of the day watu kama wenyewe wanaweza kutafsiri kama kibaka, wanakuona kibaka, alafu baadaye unatoka si Yesu ka nimepuliza gesi. Lakini kuna vitu watu hawa licha kukuona, kwa wanaoweza kukuona hivyo wanaweza kuona muhuni, licha kuona hivyo kuna vitu mpaka baadaye mimi ilibidi nitafute huku na kule kujua historia kwamba mbona haya maisha. Ndio maana watu ukisema sisi tulikuwa tunaendesha pikipiki, sisi tulikuwa tunaendesha baiskeli, wanasema haya maisha ulikuwa unaendesha na baiskeli, ulikuwa unaendesha na pikipiki. Mwaka gani ambao ukawa umeoa ukawa huna kitu? Mwaka gani? Achilia mbali gesi ulipuliza au la, ukiwa mchungaji, ukiwa muumini wa kanisa lipi? Sijui. Nadhani pengine akina Mbarikiwa sisi mnatuona maadui, lakini huu ni ushauri. Inawezekana hizi ni harati zinaonyesha kwamba wakati fulani naweza mkakutwa na tukio ambalo watu pengine walikuwa na hisia fulani, visasi fulani, uchungu fulani. Kwa hiyo hivi hivi itakiwa ndo itumike njia ya kujiweka sawa. Mimi nilitaka tu nionyeshe haya, kama ndo hiyo inaitwa uadui. Najua kwa wapambe wenu hawajafika, hawajasikiliza mpaka huko mwisho, wenyewe wameshanitukana. Sawa sawa sawa. Haya, asante, inatosha. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani na akiwa amevaa nguo ya gerezani, lakini ametoka kumhifadhi Sifa. Kabla ya hapo alikuwa analia akiwa anatokea gerezani. Kabla hapo alikuwa analia akitokea nyikani. Yeye anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.